Soul combination yako na Fid Q imekuja vipi yani? Mna bonge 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 kubwa ya combination.
Oh, one thing that you don't know, bro, I'm telling you today, jina la Damian Soul lililetwa na watu wawili, P-Funk and Fid Q.
Yeah. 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 Ilikuwaje hiyo?
So mimi nilikuwa, it's just clean. My name is Damian Mihayo.
Yeah.
My son name is Mihayo, right? Kwa hiyo mimi sikutaka mambwembwe mbwembwe nyingi nilivyotoka, kwa sababu I'm a musical guy. So nikajiita tu Damian Mihayo. So mwanzoni kabisa, muda mrefu sana, niongelee, nilikuwa mdogo sana. So nilikuwa karibu na kakangu mmoja, kaka mkubwa huyo anaitwa Ludigo, Professor Ludigo, one of waasisi wa hii industry ya muziki.
Yeah, yeah. Game, yeah.
Kwa hiyo inaikumbuka kwamba Ludigo ndo aliyemtoa Fid Q.
Yeah, kumpeleka kwa MJ.
No, yeye ndo aliyemfanyia, yani yeye tumemsikia Fid Q, yani isingekuwa Ludigo, yani the first track like huyu na yule nini nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amefanya mambo mengi Ludigo, amefanya album ya Mr. Ebo, fanya HHBC, Professor J.
Yeah.
So he's a legend, eh? Kwa hiyo akiniambia Damian, naenda kwa P. P kipindi hicho huwezi kumuona. Yaani huwezi kumuona. Unamwonaje P? Lakini pia alikuwa anamheshimu Ludigo kwa sababu they are brothers. So tulivyoenda pale, hawezi kumuuliza brother wako anakuja na nani? Ah, wanaheshimiana sana.
Yeah.
So nimeenda pale kama dogo, nimekaa kwenye kona hivi. Nakumbuka Ludigo akaniintroduce kwa P-Funk. Oya, akunitambulisha kama mdogo wake au nini, akaambia this is one of the mega, najaribu kuzuia maneno yake.
Yeah.
You got it.
Yeah.
If you don't get it, forget about it.
Yeah. Yeah.
So alivyosema vile, P-Funk akageuka kwenye kiti akaniangalia. CNA kwenye hicho kiti vizuri.
Yeah.
Naye akaweka ile heshima. So shout out to P-Funk. Akaniambia okay, akaambia huyu ni producer, huyu ni singer, songwriter, composer. Akasema sasa kuna nyimbo hapa. Hebu tu, yani kama kanijaribu hivi. Akaniwekea beat, akaweka camera na light. Hiyo clip ipo YouTube mpaka leo. Ukiangalia Damian Mihayo au P-Funk kwenye nani zake, kwenye nani, ipo mpaka leo.
Yeah.
And then I nailed it. I was like, wow. Okay, akaniuliza. So Fid mimi ni msanii ambaye nilikuwa namkubali sana way back. Akaniuliza katika hii Bongo Records ungependa msanii gani ufanye naye kazi? Nikamwambia I think Fid will be the best. Akaambia oh, akampigia Fid pale pale simu. Akamwambia Fid uko wapi? Kokote ulipo ibuka. Fid ya kutumia muda mrefu sana, lakini kabla hajafika aliniwekea nyimbo ya Mangwea, rest in peace Ngwea, Ngwea and Fid Q, one of the best track. Nadhani ipo online bado, ipo. Iko.
Yeah. CNN au sio hiyo, watu wache, okay.
Watu Wache, Watu Wache. Yeah. So nika nadhani ni Watu Wache or something like that. I forgot the title.
Yeah.
Kwa hiyo nikafanya chorus pale. Baadaye Fid akaja akasikiliza akasema what? Akasema hey, wewe ni nani huyo? Ambaye ni Damian, sasa au Damian Blues. Nikasema I don't see blues in me. I don't have blue note, blue scales. Unajua kuna blue scales.
Yeah.
Mosi Bongo hapa anafanya babake Banana, he has a lot of blue scale, Banana Zorro.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema sijioni sana huko. Kwa hiyo vipi? Akasema mimi I'm a soul guy. I'm a very soul guy. Basi wewe kuanzia leo utaitwa Damian Soul. Si ndio? Yeye akakubaliana pale, nikasema basi. Since wakawa wananipigia simu.
Damian Soul.
Nao Ludigo hayupo tena.
Yeah.
Wakawa wanapigia simu direct mwenyewe. Oya Damian Soul, hebu njoo bana studio. Kuna kitu hichi na hichi tufanye.
Yeah.
So nikafanya pia nakumbuka kwenye chorus ya Famous ya J Mo.
Yeah. Yeah.
I'm so famous, famous. Yeah. So zikawa zinaendelea kazi mbalimbali, and like Damian Soul, Damian Soul, yeah, man, kuna Damian Soul yuko hapa noma sana. Na basi ndio ikawa Damian Soul. So the bond imeanzia zamani sana, tunaongelea hata maybe 15 years ago.
Okay.
Yes, if not.